Usafiri wa Mafia ni tatizo sana, ni tatizo kubwa. Na yeyote atakayefikia Mafia sasa hivi akatuondolea kero ya miaka 50 ya kujitambua hii hatuna usafiri, bado tuna matatizo, ndiye anayetufaa kwamba anajali zile shida zetu. Shida zenu kwamba nyinyi mnapita na ndege, mnarudi na ndege.
Sijui siku gani Mafia itakuwa huru kwa usafiri, kwa sababu mpaka sasa hivi wananchi wa Mafia fedha ya kusafiri wanayo, lakini usafiri hakuna.
Tunaopita katika ile bahari hamtuonee huruma. Kwa hiyo mimi sijakataa maendeleo ya Mafia wala sijapinga maendeleo ya Mafia. Kero yangu ni usafiri wa watu wa Mafia, usafiri wa watu wa kisiwani Mafia. Tunataka mbunge ajitokeze hadharani atuambie tatizo la usafiri Mafia litamalizika lini.
Wewe ndugu mheshimiwa, kama ungalikuwa unatoroka siku moja moja, yani waandishi wa habari hawakujui unapita Nyamisati au unakuja Kilindoni ukaona ile foleni yake, ungalikumbuka mwaka 1983 unga wa njano unaweka foleni kwa mawe.
Yaani natamani kusikia kauli ya mbunge atuambie tatizo la usafiri Mafia limefikia wapi na linamalizika lini.
Baadhi ya wananchi hao ambao wanategemea usafiri wa boti kuvuka kwenda kisiwani humo wanaelezea changamoto hiyo, huku wengine wakijutia kuwa na makazi kisiwani humo.
Usafiri tumepata shida kweli. Leo tuna siku ya 5 tuko Nyamisati. Na hapa tulipofika tumeona gati limekatika, hakuna usafiri. Bado tunajichoma miiba, tunachukua tumeshuka maji mengi. Kwa hiyo tunapata taabu kweli. Serikali tusaidie, ituletee usafiri.
Nimekuja Mafia, nimetoka kule ni Dar es Salaam kule toka Jumapili, lakini Mafia ndio kwanza naingia leo kutokana na changamoto ya usafiri. Usafiri mgumu sana. Usafiri mgumu sana. Nyamisati kule tumekaa pale hizo siku 4, changamoto yani usafiri wetu mbovu sana. Mtu unakaa unajuta kwa nini umezaliwa Mafia sana.
Akituambia na akitueleza kwamba mikakati ya usafiri wa Mafia kuna 1, 2, 3, 4, tukiridhika, mimi nitakuwa mstari wa mbele kabisa kusema sasa kiongozi anayetufaa ni huyu, kwa sababu ametatua tatizo la miaka 50 nyuma, amekwenda kulitatua, ni mkombozi wetu. Kuna nini Mafia? Wabunge mnafanya nini? Tazameni wenzetu Pangani, tazameni wenzetu Tanga. Pangani leo kuna daraja linajengwa, njia ya Sadani inatengenezwa, inafika mahala mbunge anaondoa shilingi bungeni, anasema mimi sikubaliani nalo hilo mpaka nitakapopata 1, 2, 3. Lini mbunge wetu ulisema hayo maneno ya kusema kwamba na mimi naondoa hii shilingi, sikubaliani nalo mpaka nitakapopata mustakbali wa kisiwa chetu cha Mafia, usafiri ukoje?